Miezi miwili baada ya ubomoaji wa majumba yaliyojengwa kando kando ya mto Nairobi, imebainika kwamba waathiriwa wengi bado hawajapokea fidia iliyolenga kuwagharamia kutafuta makao kwengine. Waathiriwa wengi sasa wamesalia kutafuta hifadhi kwenye makanisa na ofisi, haswa wakati kunaponyesha. Mashirima Kapombe alizuru mtaa huo jana usiku na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Hii ni ofisi ya ODM mtaa wa Mathare 4B. Mama anamshughulikia mwanawe mchanga anayeugua. Hana uwezo wa kutoka kutafuta kibarua. Ni mjane na tangu Aprili maisha yake yamebadilika na kumleta hapa.
Nyumba yangu ilienda na maji na kila kitu, na tena nikapata nyumba ingine tena ikabomolewa.
Regina Gitau mwenye umri wa miaka 71 ameishi Mathare kwa miaka 45. Yeye pia ni mjane na wanawe wanne kati ya watano wamefariki.
Amebakia mmoja, na huyo mmoja amepotelea kwa sana. Sasa usaidizi tu ni kutoka kwa Mungu.
Hana pa kwenda baada ya ubomozi uliofanyika kando kando ya mto wa Mathare. Chumba hiki cha kanisa ndiyo hifadhi kwake na wengine wengi. Damaris Nduku anatuelekeza kwenye chumba anachokodi sasa baada ya alipokuwa kubomolewa. Ana bahati chumba hiki kinamhifadhi yeye, dadake na watoto wao wanne. Lakini giza linapoingia, jinamizi linawagubika. Ofisi ya ODM imegeuka na kuwa chumba cha kulala. Mvua imewakusanyisha hapa na haijabagua mume, mke wala mtoto. Katika chumba kilichoko kanisani hali ni ile ile. Chumba ni kidogo lakini kinawastiri.
Tunalalaga kama watu wa mama 16 na wanaume wawili, wanaume wanne. Na usiku wa leo sasa vile tunajipanga, sababu mvua imenyesha sana na wamama wako na watoto wadogo. Sasa tukaamua sasa mvua ikiisha tutasukua hii matandiko, wengine watandike hapa kwa parada.
Kama nataka kwenda choo usiku, sasa itabidi uvumilie mpaka asubuhi, ama uamke uende ukaamshe mwenye choo. Lazima uende umpe pesa uingie kwa choo, na choo moja inakuanga ni kobole kuingia. So mkiwa familia anakuambia ni 500 kwa mwezi.
Hali si hali kwa walioathirika.
Households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali.
Wengi wao wanasema walijiandikisha lakini bado hawajapokea hela hizo.
Hatukupewa, sikuiona na macho, hata hakuna kitu hata moja ya msaada tumepata, hata ile matresi na peano, hata mabrangeti.
Tulijiandikisha na hatujapata mpaka sai.
Government walisema ni 28,000 wamekuwa paid, na sikujua kama ni Kenya yote au ni Mathare in particular au umeongeza na hizo area zingine.
Wizara ya Masuala ya Ndani mwishoni mwa mwezi Mei ilisema kuwa maboma 25,000 kati ya 40,000 yamelipwa shilingi 10,000. Haijabainika kama mchakato huo unaendelea au la. Swali linalosalia akilini mwao ni je, fedha walizoahidiwa kugharamia shughuli ya kutafuta makazi mbadala ziko wapi? Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Mathare.